Eneo hili linaonekana kame, lakini ukweli ni kwamba chini ya ardhi hii kuna utajiri mkubwa wa mafuta ambao umesababisha nchi za Sudan na Sudan Kusini kuingia katika migogoro ya mara kwa mara kuwania umiliki wa eneo hili. Lakini hili ni eneo lenye ukame na maeneo machache yenye rutuba yamekuwa yakiwaniwa na jamii za makabila ya Dinka na Nuer, ambayo kwao ardhi ni muhimu kwa kilimo au kulisha mifugo. Katika mapigano juzi usiku, watu wenye silaha walivamia katika mojawapo ya vijiji vilivyoko katika eneo la Abyei na kufyatua risasi kutaka kuondoa waliokuwa wanakalia kijiji hicho. Kwa sababu wanakijiji hao walikuwa wamejiandaa na vita, mapambano yakasababisha vifo vya watu zaidi ya 52 na kujeruhi wengine 64. Waziri wa habari wa eneo la Abyei, Boris Koch, ameliambia shirika la habari la kimataifa kuwa ingawa bado anakusanya taarifa zaidi kuhusu suala hilo, taarifa za awali zinaonyesha chanzo ni mgogoro wa ardhi katika eneo hilo. Katika miaka ya karibuni, eneo hili limekuwa likitawaliwa na ghasia, ambapo watu wa kabila la Twic Dinka kutoka jimbo jirani la Warrap wapo katika mzozo wa ardhi na wenzao wa kabila la Ngok Dinka kutoka Abyei kuhusu eneo la Nid lililoko mpakani mwao. Washambuliaji katika ghasia za Jumamosi walikuwa vijana wenye silaha kutoka kabila la Nuer ambao walihamia jimbo la Warrap mwaka jana kwa sababu ya mafuriko katika maeneo yao. Umoja wa Mataifa umeonya kwamba kama mgogoro wa Sudan hautatatuliwa haraka, kuna hatari kwamba mgogoro huo ukahamia Sudan Kusini, na hasa katika eneo hili ambalo kwa miaka mingi migogoro ya nchi hizi mbili huwa moja kwa moja inaihusu. Sudan na Sudan Kusini zimetofautiana kuhusu udhibiti wa eneo la Abyei tangu makubaliano ya amani ya mwaka 2005 yaliyomaliza miongo kadhaa ya vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya kaskazini na kusini mwa Sudan. Ezekiel Kamwaga, Azam News.